Amina. Unaona? Hili ndio agizo la Yesu. Lakini sasa kwa nini hii ishara haipo makanisani? Kwa nini hii ishara haipo makanisani? Tatizo sio kwamba hii ni tatizo sio ishara. Tatizo tunaabudu na watu gani makanisani? Tunaabudu na watu gani makanisani? Lazima tukumbuke ni wapi tulipoanguka. Lazima tukumbuke ni wapi tulipoanguka, tutubu. Lazima tukumbuke ni wapi tulipoanguka, tutubu. Lazima tukumbuke ni wapi tulipoanguka ili tufanyeje? Tutubu. Kuna watu wengine inabidi kuwaendea kabisa, kuendea kwa uzuri tu na kwa utaratibu. Maandiko yanasema tunapoendea mtu ambaye ameanguka au ameenda katika njia mbaya, tumwendee kwa moyo wa upole na unyenyekevu ili kumrejesha, tumrudishe. Tumwambie bana, ese hapa kanisani bana iko hivi na hivi na hivi. Wewe unataka kwenda mbinguni, lakini unataka kwenda mbinguni hauna maombi. Huyo shetani unamshinda vipi? Hebu tupe mbinu nyingine ambayo unaweza kumshinda shetani pasipo maombi. Na shetani hamuogopi mtu yoyote yule. Shetani hamuogopi mtu yoyote yule. Awe ni mtume, awe ni nabii, awe sijui ni nani, mwenye cheo chochote kile ambacho ni kikubwa, hamuogopi mtu yoyote yule. Anamwogopa mtu ambaye ana neno la Mungu ndani yake na maombi. Huyo ndio mtu shetani anamuogopa. Lakini ukiwa kwamba unakuja wewe ni mshirika wa Jumapili, mimi sitaki nikutie moyo kwa kweli. Sitaki nikutie moyo kwa sababu nikikutia moyo na kupoteza. Sitaki nikutie moyo. Kama wewe ni mshirika wa Jumapili tu, kama wewe ni mshirika wa Jumapili tu, hii inaitwa cheka time. Jumapili ni cheka time, yule muda wa ziada. Jumapili ni cheka time, muda wa ziada. Unaona sasa ule muda ambao unasema leo subiri tu nikapoteze muda kule, kwa sababu nisipoenda kanisani atajiuza, lakini wewe si umeokoka, mbona hujaenda kanisani leo? Kwa ajili ya nilia sio ya watu, subiri tu niende kanisani. Lakini mtu ambaye anampenda Mungu utamuona katikati ya wiki, utamuona ameacha kazi zake, hata kama kazi zake kazi ni nini, utamuona ameacha kazi zake kwa ajili ya Mungu. Tatizo sio kukosa nguvu za Mungu makanisani. Tatizo tunaabudu na watu gani makanisani? Tatizo sio kukosa nguvu za Mungu makanisani. Tatizo tunaabudu na watu gani makanisani? Lazima tujiulize, lazima tujiulize hizi ishara ziko wapi? Neno la Mungu limehakikishwa mara saba, ni sahihi. Kama Yesu amesema atatenda, atatenda. Kwa nini hatendi? Kwa nini hatendi? Lazima tukumbuke ni wapi tulipoanguka ili tutubu. Lazima tukumbuke ni wapi. Kama tunataka nguvu za Mungu, kama tunataka kwenda mbinguni, lazima ndugu yangu, fikiria sana, fikiria sana, fikiria sana upendo wa Mungu, fikiria sana upendo wa Mungu, fikiria sana uwepo wa Mungu mahali popote tunapokuwepo. Fikiria sana uwepo wa Mungu, mfikirie Mungu sana, kwa sababu maandiko yanasema uwe tayari wakati wowote, kwa sababu haujui siku wala saa mwanadamu atakapokuja. Uwe tayari wakati wowote. Usiwe tayari tu kuja kanisani. Kuna watu wengine wanakumbuka Biblia wakifika kanisani. Ukimuuliza mtu huyo anataka kwenda mbinguni, na kuambia ndugu yangu, sikutii moyo katika hilo, sikutii moyo. Hakuna kwenda mbinguni kwa staili hiyo. Ingekuwa kuna kwenda mbinguni kwa staili hiyo, basi mbinguni ingekuwa ni tambarare kweli. Lakini maandiko anasema tangu enzi za Yohana mpaka sasa, tangu enzi za Yohana mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu wanauingia, sio regerege. Mathayo 12, Mathayo 12:11 na 11:12, Mathayo 11:12, unapata hilo neno. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio regerege. Wewe umekuwa regerege afu unataka kwenda mbinguni. Kaza, kaza msuli. Kaza, kaza msuli, kaza msuli. Kama unataka kwenda mbinguni kweli, kaza msuli. Usiwe regerege, pambana. Kwenda mbinguni ni mapambano. Tunapohubiriwa wanatuambia mbinguni tambarare, tambarare. We, aliyekuambia mbinguni tambarare ni nani? Mbinguni sio tambarare, mbinguni kujitoa. Usiwe mshirika wa Jumapili tu. Usiwe mshirika wa Jumapili tu. Mungu awabariki. Kama kuna mtu ana swali.